Mtazamaji, katika taarifa zetu za NTV sasa tulikujuza kwamba tulikuwa tumepata ile taarifa ya ajali kutokea katika eneo la Kikopei. Hii ni barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru, na mwendo wa saa 6 hivi tulikuwa tumefahamu fika kwamba ni watu 7 ambao wamefariki, 4 waliweza kufariki papo hapo, watatu wakafariki katika hospitali ya St Mary's. Na vile vile ilikuwa ni ajali ya matatu mbili, Mololine pamoja na Nairobi Bus, ambayo iliweza kugongana na lori. Lakini mwanahabari wetu Kieru amekita kambi katika eneo hilo. Kieru, hapo awali uliweza kuzungumza na wananchi, lakini kufikia sasa ni taarifa zipi ambazo zinazidi kujitokeza?
Asante sana Frida, bado nimekita kambi hapa katika eneo hili la Kikopey na tuliweza kuzungumza na kamanda wa kaunti ndogo ya Gilgil, na kufikia sasa amethibitisha kwamba bado ni watu 7 ambao wanauguza, wamefariki na wengine wanauguza majeraha na wamepelekwa katika hospitali mbalimbali, hospitali ya Gilgil na hospitali ya St Mary's. Hapa katika eneo hili ni eneo ambalo linajulikana sana kwa visa vya ajali na ni eneo ambalo linaleta kera sana kwa kazi hapa wa eneo la Kikopey, na wanasema kwamba wanataka serikali kuweka vidhibiti mwendo kuhakikisha kwamba magari hapa yanasonga kwa mwendo wa pole, mwendo wa pole. Kwa hivyo tumetangamana nao hapa watueleze tu kilichojiri leo asubuhi mwendo wa saa 11. Kumbuka kwamba matatu hii ya Mololine ilikuwa imebeba abiria 14, 14 na matatu ya Nairobi Bus ilikuwa na abiria 16. Iliweza kugonga lori ambalo lilikuwa limeegezwa kando ya barabara na kusababisha ajali. Watu 4 walikufa papo hapo na wengine watatu wakafa walipokuwa wanapokea matibabu. Wakazi hapa wanasema kwamba wanataka serikali kuweka vidhibiti mwendo, vivukio na ambazo zitaweza kufanya magari yaende yasonge kwa mwendo wa pole. Na nitaweza kuzungumza nao watueleze tu. Tutaanza na jamaa hapa atueleze tu ndiye aliyeshuhudia kilichojiri leo asubuhi. Utaanza na majina yako tafadhali.
Kwa majina naitwa Steven Rokerit, ni mkaaji wa eneo la Kikopey. Mwendo wa saa 11 kuna lori iliharibikia hapa Kikopey. Baada hiyo kuharibikia kwa barabara, kando ya barabara kuna matatu ilikuja kama imeingia hapo ikagonga hiyo lori ambayo ilikuwa imesimama. Alafu baada hiyo kugonga hiyo ingine tena ilikuwa inakuja kwa mwendo sana ikagonga tena hiyo basi, ndiposa sasa watu wakakufa. Kwa hii barabara sisi tunajioneanga watu tumepoteza yani watu wengi sana. Gari baada ya mwezi na mwezi magari zinafanya accident, watu wa pikipiki wanakufa, unapata watoto wanagongwa kwa hii barabara. Na hii barabara tulikuwa tumeambiwa hii barabara itapanuliwa, tumengoja ipanuliwe imekosa. Kama juzi tena hapa hii mwaka tuseme Disemba kuna ajali tena ilifanyika hapa juu, na hiyo hawakutangaza. Hata ingine ajali unapata ajali ingine inafanyika, hiyo haitangazwi. Na hapa baada ya ajali kufanyika unapata hata hao watu wenye wanashughulika na hao watu maiti, sijui ambulance, sijui maaskari wakuji, unapata wanakuja late, ndiposa unapata accident ikifanyika watu wameshakufa, wanakufa haraka kwa sababu hawana ile haraka ya kuna kitu imefanyika, watu wachukuliwa hatua haraka haraka ndio wapate, tuseme wapate matibabu. Sisi tukiwa wana Kikopey hapa tunaumia sana. Hii barabara imetunyima mambo mingi sana, kwa sababu unapata hata kagari kadogo kakisimama kakikwama kwa barabara unapata inaeka jam, watu wafiki, watu wanalalamika mahali walikuwa wanataka kufika. Yani tunashangaa sana na tunalaumu serikali kwa sababu serikali ndio walikuwa wanasema hii barabara watatutengenezea. Imefika, imemaliza miaka na miaka wakisema watatuundia. Hiyo ndio shida yetu sisi wana Kikopey hapa, na watu wanazidi kupoteza maisha yao kwa sababu.
Asante sana. Hebu jitambulishe hapa, utatuambia majina yako na kuna jambo ambalo ulikuwa umeniambia kuhusu kuvuka kwa barabara kwa watoto. Hebu nieleze, anza kwa majina.
Kwa majina ni James Monga, mmoja wa wakazi wa Kikopey. Hapa Kikopey tunapata tatizo nyingi ya hii barabara, haswa watoto wanapovuka kwenda shule wanapata changamoto nyingi. Lazima kuwe na mtu mzima ili awasaidie kuvuka. Tena bump tunaomba iwekwe rangi zenye ziko kwa umbali na bado ionekani, tunaomba ichorwe ili gari ziende kwa mwendo wa polepole. Na tunaomba serikali ikitufanyia haya na tuwekewe bridge Hapo juu ya watoto wetu wanavukia hapo, wanavukia ili hata wasichelewe kwa masomo.
Pengine unaweza simama hapa, karibia hapa, karibia, karibia. Hebu tueleze majina.
Kwa majina yangu ni Isaac na mimi ni mkazi wa hapa Kikopey. Na hapa Kikopey tunaona mambo mengi sana ikitendeka ya accident. Tumepoteza watu wetu sana, wengi, wengi sana, na ni makosa tu kwa sababu hii marori inaegemezwa hapa kwa barabara, barabara inakuwa pana. Sasa ningeomba hata wewe ukiwa dereva, gari yako ikiharibika, weka reflector ili dereva akiwa mbali anaona.
Okay. Na pengine jambo lingine ambalo ungeweza pengine vivukio ama bumps pia kuwekwa ambazo zinaweza kufanya magari yasonge kwa mwendo wa pole.
Tungependa sana tuwekewe footbridge hapa Kikopey, ndio watoto wetu wakati wanatoka pande ile wanapita pande ile, kwa sababu hapa Kikopey tuko na shule moja ya primary na watoto wanatoka pande hii na wengine pande hii. Sasa ningetaka wale watoto wa pande hii wanatumiaga masaa mengi sana wakati kuko na jam ili waweze kuvuka kwenda shuleni. Sasa ningeomba serikali ituangalilie hapa na haswa wakubwa wetu wenye tulishagua hapa Kikopey wanatuambiaga kila wakati wa campaign watatutengenezea footbridge ili watoto wetu wavuke barabara wakiwa sawa. Sasa ningesema serikali watuangalilie hapo, na haswa wale watu wamesimamia hapa Kikopey. Tumechoka sana sisi watu Kikopey kupoteza watu wetu hapa. Kama ni gari zenye zimesimama kwa barabara, serikali tutafutie parking kando ile barabara, kwa sababu kukiwa usiku na gari imeharibika, watu wetu wanaumiaga sana.
Pengine mmewahi shuhudia ajali nyingine ambayo watu waliweza kupoteza maisha?
Ni mingi sana. Kwa sababu kuna basi ilikuja pale ikamaliza watu. Watu walikuwa wanaenda Uganda, ikamaliza watu. Na kuna zingine mingi sana, kuna North Rift kutoka hapa mpaka St. Mary tumepoteza watu wengi, watu wengi sana.
Na mashule hapa umesema ni mashule, kuna mashule kadha kadha. Hawa ni watoto kama ninavyoona pale, kuna watoto wanatembea. Hawa watoto ambao naona pale wamevaa rangi ya manjano ni watoto ambao wanakuja kuvuka barabara wana upande ule mwingine.
Watoto wengi wanatoka pande hii wanavuka barabara pande hii wanaenda shule, na wanatumiaga sisi kama wazazi sisi ndio tunasimamaga hapa masaa ya kutokea ili tuweze kuwavukisha, na wazazi asubuhi wanawavukisha pia.
Okay. Hebu niambie hapa, hii barabara naona ni lane mbili. Mngetaka itengenezwe. Hapa pahali panajulikana sana kwa kula nyama. Pengine hebu karibia hapa, najua wewe umevaa kabuti. Uniambie, hebu songa nyuma kidogo. Uniambie hapa mahali panajulikana kwa nini?
Miaka mingi hapa panajulikana kwa uuzaji wa nyama. Tumeishi kuuza nyama hapa miaka ya karne.
Na hapa ni mahali ambapo magari yanakuja kwa wingi. Sasa ungetaka serikali ifanye nini?
Serikali angalau ingetuangalia juu sisi watu wa nyama ndio huwa tunasaidia sana, na sasa hii tumebaniwa kukaa kwa barabara. Watu wa medical wamesema wataki kutuona sana, na sisi ndio tunasaidia watu sana sana kuvuka. Sisi ndio sasa tunafanya kazi kama traffic kwa hii highway, na sasa juu wanatukemea sisi tunaomba hata waturudishe kwa kazi bana, juu sasa hii sasa hatuko kazi. Kama vile unaona watu wa nyama wamekaa tu kando, hawezi kuja kazi, na sisi ndio tunasaidia hapo watoto kuvuka jioni na asubuhi. Sasa hii wanatuambia sisi tutoke kwa barabara, na sisi ndio tuna act kama wale watu wa traffic kusaidia hapa na pale, na hizi lori pia zitafutiwe parking juu hizi ndio zina cost many accidents hapa.
Nimeweza kusikia jamaa moja akisema kwamba hapa malori yatafutiwe nafasi ya kwenda kuegezwa, badala ya kuegezwa kando ya barabara yaegezwe kando, watafutiwe mahali ambapo wataweza watafutiwe mahali, magari yatafutiwe mahali ambapo yataenda kuegeza. Hebu niambie.
Viwanja vipo, walipewa kiwanja pale wakakataa, na viwanja vipo vya kuegeza ya malori ambayo yamekuwa mengi, ndiyo anafanya barabara inakuwa slim. Unakuta sasa gari inakuja iki overspeed na bump ni mbili, moja iko about 1 kilometer na ingine iko away, na hakuna hata zebra crossing, and this is like a center. Hii ndio main part, hii ndio penye unakuta gari nyingi zinasimamia pia.
Asante sana Frida, mambo ndivyo yalivyo hapa. Kazi ni kwa mashirika ya serikali ya KENHA kuhakikisha kwamba wameweka vivukio.